Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kumaliza kuelezea surati Al-Alaq, surati Iqra, na sura inayofuatia leo tunaanza kwa utangulizi hii Surat Al Qadr. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Salam hiya hatta matla'il fajr. Min kulli amrin salam hiya hatta matla'il fajr. Biidhni rabbihim min kulli amr salamun hi hatta matla'il fajr. Salamun hi hatta matla'il fajr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Aya zake tano. Sura hii Surat Al Qadr, kama baadhi waliosema ni sura madania, imeshuka Madina, lakini wengi wanasema ni sura Makia, kuteremka kwake ni Maka, na kwa taratibu, kwa mpangilio imeshuka ni sura 25 kwa kushuka. Baada Abasa tu ikashuka hii Surat Al Qadr, na kabla ya Surati Shams imeteremka hii. Aya zake kama tulivyoona ni aya tano. Aya zake tano, lakini kuna watu wa Maki wa Shami hawa wamesema kwamba ni aya zake sita. Ukiangaza hizi aya zenyewe tano hazibebi jukumu lolote jingine la kuigawa ikagawika ikawa sita, lakini walivyozingatia kwa nini wameshikilia aya sita, wakatizama ile aya bali wama adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairun min alfi shahr. Wakasema la, hii ni aya mbili, lailatul qadr mwisho aya, alafu inaanza aya mpya khairun min alfi shahr. Hii kwa ashamiin wa makin lakini wengine wote wanasema kwamba nini ni aya tano. Na kwa nini ukiuliza kwamba kwa nini mnaigawa Lailatul Qadr, watakwambia sha'nuhu adhim, jambo lake kubwa sana, adhim. Imekuja kwa ma adraka wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Unajua kitu gani Lailatul Qadr? Kwa jina la Lailatul Qadr, jina hilo manake Lailatul Qadr fi'lan, usiku wa heshima, usiku mtukufu, usiku unaikata ile kuadhimisha, litadhim watafkhim na kuinua zaidi. Sura hii kama ilivyokuja katika utangulizi wa Al-Muntakhabi, sura hii imesifiwa shani ya Qur'ani na shani ya usiku ilipoteremshwa Qur'an. Inaelezwa kwamba usiku huo mmoja ni bora kuliko miezi 1000. Usiku huo mmoja, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Yani nini maanake bora kuliko miezi 1000? Tutakuja kuelezea haya inshallah baadaye tutachambua zaidi. Na taban sura hii imeshangiliwa kwa shangwe kubwa kuteremka kwa Qur'ani. Naam, imeshangiliwa sana usiku wote, usiku wa kushughulika kwa malaika, teremka hawa na teremka hawa na panda hawa, shughuli kubwa hii, occasion kubwa sana ya kuteremshwa Qur'ani. Inna anzalnahu fi lailatul qadr tanazzalu almalaikatu waruhu ilayhi, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha. Imetoka idhni rasmi biidhni rabbihim min kulli amr. Hizi aya tutakuja kuzielezea inshallah baadaye, lakini kuteremka kwa hizi aya, nini kusudiwa kuteremka? Kama zilivyokuja kuna kauli mbili. Hal Kuanza kwa kuteremka Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, mwanzo wake kuteremka, halafu baadaye inaendelea kuteremka kwa miaka 23. Watu wamekwenda katika kueleza hivyo kwamba kuteremka kwake, kuanza kwake ilikuwa siku hiyo. Kwa hivyo siku ikawa imeshangiliwa sana kwamba siku hii ndio mwanzo kuteremka Qur'ani. Siku hiyo utulivu mtupu, siku hiyo siku special ambayo ni katika siku zenyewe za ya mwezi wa Ramadhani, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambayo ndani yake imeteremshwa Qur'ani. Tutataja baadhi ya hadithi kuhusu utukufu wa sura hii na yaliyokuja katika masala ya Lailatul Qadr. Sura hii ukitizama kwamba sura imeshuka na kushangiliwa sana, hal kushuka kwake ndo kama ilivyosemwa hivyo au kushuka kwa Qur'ani yote? Imekuja riwaya hivi na hivi kwamba kuanza kwake siku hiyo, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalas. Zinduzi sio nasema mwanzo wake, tazama sherehe ya kuanzishwa, halafu baadaye kazi inaendelea. Halafu kazi inaendelea mpaka miaka 23 namalizika. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina, leo mshakamilishieni dini yenu na rehema neema zangu nimeshakutimizieni na nimeridhia kwamba Uislamu ndio dini yenu, mwenendo wenu kwa kuishi. Au hiyo ni aya ya mwisho inasemekana, خلاص nafungwa buku tena Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf, kalamu zishapaishwa na kurasa zishakauka, hamna kuongeza kitu tena. Au walosema aya nyingine katika Surati al-Baqara wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, na kila mmoja na munasaba wake. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu. Siku gani? Ndio siku ya mwisho pia ila akhir aya. Lakini tukitazama kwamba hii Lailatul Qadr ikiwa ni mwanzo wa kushuka aya za mwanzo Iqra, au ikiwa msahafu wote aya zote zilizokuwa katika msahafu huu sura 114 zimeteremshwa pamoja kutoka Lauhul Mahfudh, ikateremshwa kwa shangwe kubwa ambayo ndio rai yenye nguvu zaidi, ikashuka ila Baitul Izza katika samai dunia. Halafu baadaye ile kushuka kwake katika mwezi wa Ramadhani ikangojewa siku ya mwanzo ndio kushuka kwa Iqra, na ikaendelea mpaka miaka 23 munajjaman, kushuka yote msahafu mzima kushuka aya zote Qurani, sura zote 114 Qurani yote kushuka kwake ilikuwa ni siku ya mwezi wa Ramadhani, Lailatul Qadri imeitwa na ikatukuzwa siku hiyo. Na katika Qurani unajua kuna maneno yanayotumika, kuna wakati utaona imesema anzalna na kuna inasema nazzalna. Ukitazama katika mwanzo wa Surat Al-Imran, A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, nazzala alayka alquran bilhaq musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil. Hapa imetumika nazzal wa anzal, nazzala anzala. Ilipokuja aya hii ya tatu katika Ali Imran mwanzo, Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, nazzala alayka, huwa Allah ambaye la ilaha illa huwa, ambaye ndio al-hayy ndio al-qayyum, yeye nazzala alayka al-Quran, amekushushia kwako wewe Muhammad, amekuteremshia kitabu, nazzala alayka al-kitaba bilhaqi, kwa haki.
Kitabu hichi musaddiqan lima baina yadayhi, yakisadikisha yale yalokuja kabla yake. Alafu akasema wa anzal, kwa kutajwa Taurati wal Injil, wa anzala Taurati wal Injil, kuna haja kuchambuliwa moja moja. Kwa hiyo kwa anzala Taurati nzima kwa muda gani au vipi, kwa kama ilivyoshuka Qur'an, Allahu alam. Lakini anzala bimaana kushuka kwa pamoja, inapotajwa kwa pamoja Taurati nzima na Injili nzima anzala. Lakini unapokuja nazal kama walivyosema, bimaana kwamba kule inaposhuka kidogo kidogo, munajjaman, imeshuka tauqifi kwa amri ya Mwenyezi Mungu kushuka kwake. Kila aya inakuwa inashuka kwa munasaba wake, kwa amri yake Mola anakalifishwa Jibril, anateremsha ayat ili zifanye kazi kwa makusudio yake pale inapoteremka. Haijashuka yote linuthabbita bihi fuadak ya Muhammad, tuthibitishe moyo wako, na kama tulivyoona aya baadaye. Kwa hivyo kaul anzala imeteremka kwa kusudio yote kwa pamoja, na imeteremsha nazala kidogo kidogo, na wakati mwingine hii inachukua maana hii na hii inachukua maana hii, wallahu alam taban. Hapa kwa waliokwenda kwamba la Qur'ani yote imeshuka, dalili inna anzalnahu wa bilhaqqi anzalnahu wa bilhaqqi nazal, katika sura Isra. Hatuja katika kueleza haya sasa hivi, lakini tunasema kwamba neno hili limetumika hivi na hivi, na hapa inna anzalnahu fi lailatul qadr, tumeishusha. Na hasa ndio ikaja kwamba nini, kwamba kuteremka Qur'an yote kutoka Lauh Mahfudh kuja katika Baitul Izza, samai dunia, katika mbingu ya dunia, mbingu ya chini kabisa. Hii ni kuteremka kwake, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, kama ilivyokuja katika mwanzo wa sura nini, Ad-Dukhan. Kwa hivyo imeteremka aya hizi na imeadhimishwa kuteremka kwake, na maudhui ya sura hii kushuka Qur'ani katika usiku uliobarikiwa, fi lailati mubaraka, na kwamba Allah tabaraka wa taala huwa munazziluhu, inna, hakika sisi, anzalnahu, tumeteremsha. Kwa hivyo unaposikia kwamba nazala bihi arruhu al-amin, arruhu al-qudus, arruhu al-amin ala qalbika, amekuteremshia akakutia moyoni mwako, basi ile inakuwa nini? Kwamba Mwenyezi Mungu ameshamkalifisha Jibril arruhu al-amin ili kukuteremshia, kisha pewa amri. Kwa hivyo dalili ya kuonyesha fadhila ya usiku huu katika maudhui yake, kutukuzwa kwa usiku huu, na sikwambii tena kwa shangwe kubwa, malaika wanateremka tu na mkuu wao yuko mbele kabisa Jibril, almalaika wa ruhu wanashuka pamoja fi, na sikwambii tena kwa amri ya Mwenyezi Mungu aliyotoa biidhni rabbihim. Siku nzito sana, kubwa sana, hata kajalia siku huo ni salam hiya hata matla alfajr. Salamun hii tutakuja kuelezea tutapofika katika hiyo. Watu wanaikata katika salam salam, halafu sema hiya hata matla alfajr, wanasema salamun hii hata matla alfajr, wanasoma salamun hiya hata matla alfajr. Wacha tupite hapa, lakini kwamba sura hii Al-Qadr anzalnahu fi lailatul qadr, na qadr tutakuja kuelezea baadaye kwa maana zote tatu na nini likusudiwa zaidi al-qadr wal-qadar wal-qadr. Al-qadr adhimu sha'n, manzila kubwa yenye kutukuzwa, na al-qadr kwa mujibu wa qadar alivyokadiria Mwenyezi Mungu. Wal-qadr bimaana kidogo kidogo, finyu. Wama idha mabtalahu faqadara alayhi rizqah, akampa riziki ndogo kabisa.
Kambana katika riziki. Wadhannuni dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir alayhi, fadhanna an lan naqdira alayhi, hatutomtia katika mitihani na kumbana katika kule kutoka kwake bila ya ruhusa yangu. Kwa hivyo lan naqdir alayhi, la qadarna alayhi, tumemtupa akaliwa na samaki akakaa mpaka akawa laula ankana min almusabbihin, angekuwa asingekuwa mwenye kusabih basi angelikaa sana huko ndani katika batni alhut. Alikuwa akisabih sana mpaka Mwenyezi Mungu akamuondolea shida yake. Taib, sura hii kama hadithi nyingi zilivyokuja kuelezea hadithi, kama kwa sababu ni Lailatul Qadr, siku iliyoteremka hii Qur'ani na siku hii tukufu na Lailatul Qadr washan walazama walmakana aliya, makanatun aliya inda Allah, ina cheo na sehemu kubwa katika kwa Mwenyezi Mungu siku huu. Kwa maana akasema usiku huu kwa nyinyi mpate kujua tu, khairu min alfi shahr, khairu min alfi shahr. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwahimiza watu katika Ramadhani ikifika, akisema taharrau, hangaikieni kuitafuta yani taharrau lailatul qadr fi al-ashr al-awakhir, fi al-ashr al-awakhir min Ramadhan. Jipindeni kwa ibada, itafuteni siku hii, sio mnalala tu. Taharrau, akili yenu yote kishaingia 21 tu, akili yenu yo kwamba ya Rab taqabbal minna katika siku hii, ije Lailatul Qadr ile siku kama ile ikawa sisi ni tumekubaliwa na tumepokelewa na uko radhi Mola juu yetu sisi. Kwa hivyo taharrau Lailatul Qadr fi al-ashr al-awakhir min Ramadhan, katika kumi la mwisho, kumi la mwisho la Ramadhani 21 mpaka mwisho wa mwezi. Au kama Aisha, hadithi nyingine nataja baadhi ya hadithi, hadithi nyingi sana, lakini kama tutataja hadithi zote hizo tutakuwa hatuingia katika tafsiri. Utangulizi wetu leo tutaje baadhi ya hadithi. Imekuja kutoka kwa Bibi Aisha, qultu ya Rasulullah, anasema nimesema ya Rasulullah, kumwambia araita in alimtu aya lailatin lailatul qadr ma aqulu fiha. Bibi Aisha Ummul Mu'minin radhiallahu anha anamuuliza mumewe, anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qultu, nimesema, Bibi Aisha anasema ya Rasulullah, sallu ala nabii, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, araita, unaonaje, in alimtu aya lailatin lailatul qadr in alimtu, sio idha, pindipo nikijua, hii lazima leo usiku ni hii, kwa hali ya hewa usiku na kuchomoza kwa jua, nikijua kama lailatul qadr, ma aqulu fiha, niseme nini? Faqala Rasul sallallahu alaihi wasallam, quli, sema. Ingekuwa mwanamume ingekuwa qul, sema, lakini mwanamke anaambiwa quli, sema, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hivi ndivyo ilivyopokewa. Kama utayatukuza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema kama alivyosema. Huenda akawa umeongeza kitu, ikawa umeongeza chumvi, chakula kikawa hakiliki, au umeongeza sukari ya kushinda kunywa chai yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, quli, anaambia Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni.
La, sisi tutaongeza kidogo, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa. Karim. Sasa karimu tumekataja au halijui neno hilo eh? Hadithi inasema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Sawa? Tayib. Taban mambo kama haya kuna aqwal za maulama inasema kwamba ubora katika mtu kuongeza Allahumma salli wa sallam sayyidi Muhammad sallallahu, ile sayyidi inakuja katikati katika kutoa salatu, wengi wanasema kutumia sayyidi na ilhali sivyo ilivyopokewa. Kwa hivyo tutizame, unajua sisi kama tutaipa uzito wa kutosha kama ipasavyo kupewa kauli yoyote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapataki kuongeza kitu ndani yake. Kama tutaweza kufanya hivyo, hatuna makosa. Ukiongeza wewe utakuwa on the safe side, utakuwa kama hujaongeza kitu. Hivi ndivyo alivyotufundisha, hakadha alamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo alivyofundisha Mtume. Na hasa inakuja ya alladhina amanu la tuqaddimu baina yaday llahi wa rasuli, msitangulize lolote mkapenyeza lolote mbele ya maneno ya Allah au mbele ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La tuqaddimu baina yaday rasuli wattaqullah inna Allaha samiun alim. Kwa hivyo tukija katika hadithi nyingine anasema ni hii inatoka Ubay ibn Ka'b radhiallahu anhu, akatuambia, anasema nini Abu Ubay ibn Ka'b anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhbirna ya Rasulullah, ayuha Rasul sallallahu alaihi wasallam, kuhusu Lailatul Qadr tuambie. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, jawabu yake annaha tatlau shams, jua linapopanda, yaumaidhin, siku hiyo, la shuaa laha, la shuaa laha, pale linapopanda jua time zile. Hadithi riwaya Imam Muslim anasema haina shuaa, na shuaa ile miale mikali ile ambayo inakufanya wewe usiweze kutazama jua, rays, sun rays, ashiatu shams, ashiatu shams nasema x-rays, miale ya jua. Shuaa ni moja, ashia nyingi, rays nyingi, one ray shua, haina hata mwale mmoja. Yani nini? Yani wewe unaona mwezi, si unaona juu, unautizama kwa raha yako ile duara namna ilivyokaa na mng'aro wake, au sio? Basi jua siku hiyo asubuhi inapopanda utatizama kama unautazama mwezi, haina miale ya kukuharibu macho yako. La shuaa laha, la shuaa laha. Kwa hivyo hiyo ndio siku ambayo moja katika dalili, ukiacha dalili nyinginezo, usiku wake unakuwa vipi na vipi. Na hadithi nyingine iliyokuja kuhusu Lailatul Qadr, annaha, akasema Mtume saa salam, hadithi hii, man qama Lailatul Qadr imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Hadithi maarufu sana hii. Yoyote yule, man qama Lailatul Qadr, atakayesimama katika usiku huu kwa ibada na hasa kusali. Man qama Lailatul Qadr qama min an-nawm, qama lilwuquf. Naweza kwa kila ibada unaifanya usiku ule, man qama, si kwamba kama manake, yani unapoinuka katika godoro lako umekuwa qumta min, umeshainuka. Man qama, atakayesimama, maana qama yaqumu, atakayesimama, yani atakayeondoka katika godoro lake, yani atakayesimama kwenye sala akanasali akarukua akasujudu. Man qama, anayesimama Lailatul Qadri, ule usiku wa mtukufu wa Lailatul Qadri, imanan, kwa imani kamili, iman khalis, wahtisaban, na kutegemea kwamba Mwenyezi Mungu atamghufiria dhambi zake, Mwenyezi Mungu atampa thawabu nyingi, anafanya kwa ajili ya Allah. Ihtisaban, Yani anafanya khalisatan liwajhi llah, kwa ihtisaban kwamba Mwenyezi Mungu hampotezei mtu amali zake, ila atampa thawabu. Nasimama kwa sababu nataka thawabu zako ya Rabb, nasimama kwa sababu hii siku inapaswa kwa amri yako, lazima tusimame kwa ajili ya ibada. Man qama, yule atakayesimama Lailatul Qadri, usiku huu mtukufu wa Lailatul Qadri, imanan, kwa imani kamili, kwa ikhlasi kamili, sio kwa ria au sio madha fulani simama hivi na mimi nitazidisha hivi fulani hivi nitasoma hivi. Imanan billah, kwamba siku hii umeamrishwa na wewe umetekeleza, unatekeleza amri, umesimama kwa ajili ya ikhlasan liwajhi llah wa ihtisaban liajri min Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wewe yako yeye basi atasamehewa mtu huyo kwa dhambi zake zilizotangulia. Basi yani nini zilizotangulia? Yani hutopewa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaona namna gani Mtume Muhammad alivyotushinda. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Bas cheo chake peke yake, cheo chake peke yake Rasulullah sallallahu ala nabii sallallahu alayhi. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, zilizotangulia na zijazo zote. Haijatosha, sio hapo bado nita wayutima neema alaik, atakutimizia neema zake juu yako. Sasa haijatosha bado, wayahdiyaka sirata mustaqima, atakuongeza, atakuongoza katika njia nyoka. Bado nyingine aniko bado, wayansuraka Allahu nasran aziza, na atakunusuru kule kunusuriwa kutukufu kabisa. Huyo ndio mtume wetu Muhammad. Katika sifa zake, soma mwanzo, inna fatahna laka fathan mubina, utapata kuona. Sio hiyo tuna huko chini ukienda, inna arsalnaka shahidan mubashiran wa nadhiran litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqiruhu. Hii amri kutoka Mwenyezi Mungu, tumtetee, tumlinde, tumsaidie, tumheshimu, tumweke sote. Wakati unafanya haya pia watusabihuhu bukratan wa asila, na msabihi Mwenyezi Mungu na kumtakasa asubuhi na jioni. Naam. Na hadithi kama hii, Imam ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, shukuru kama umesamehewa dhambi zilizopita, hizo zijazo ngojea Lailatul Qadr nyingine. Kuanzia baada ya Lailatul Qadr kuondoka tu, inafuatia siku ya pili yake tu mpaka ikifisha maliza 20 ya Ramadhani ijayo. Mwaka mzima wewe unaochuma yote, subiri ujitahidi katika Lailatul Qadr usamehe, na itakuwa iliyopita leo mwaka. Watu hawachi deni kabisa bwana. Kila jambo la kheri anafanya kupukutisha makosa makosa, khataya, makosa makosa aliyofanya kila siku, kwa kufanya ibada, kwa kutoa sadaka, kwa kuinuka usiku wa manane kwa ajili ya kusali, kila jambo. Hata inafika Lailatul Qadr hata hana mazito kusamehewa madogo tu. Kwa hivyo hapa hadithi hii tuna yughfir lahu ma taqaddama min dhanbi. Halafu kwa hivyo utaona kwamba usiku huu ambao ulishushwa Qurani kama alivyosema Mtume saa salam, kwa kubainisha zaidi, iltamisuha taharau, hangaikeni kuitafuta, iltamisuha, itegemeeni muitafute, fil witr min al-ashr awakhir, katika siku za odd number, katika usiku wa mwisho 1, 3, 5, 7, 9, 21, 23, 25, 27. Pia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu ametuambia tu usiku huu arjal layali, usiku ulikuwa na heshima na mtu kupokelewa na yake hakuna kama usiku huu, siku ambayo Mwenyezi Mungu kawacha open. Sikwambii usiku huu pamoja na siku nyinginezo, katika thuluthi ya mwisho Mwenyezi Mungu anateremka mwenyewe kwa dhati yake au vipi? Halafu anauliza nani anaomba maghfira, nani anayetaka jambo, nani ana masala yote apewe, mpaka alfajiri inaingia. Kwa hivyo kwa watu wengine waliokwenda katika ijaz, miujiza ya idadi, wakasema hii inna anzalnahu fi lailatul qadr, hii rai baadhi ya watu. Kwa hivyo imekuwa maneno yake 30 hata matla alfajr, na salamun hiya hii lailatul qadr imekuja kwa dhamiri yake hiya, Hiya limekuja neno la 27 hata matla alfajiri 28, 29, 30. Kwa hivyo neno la 27, kwa hivyo hii ya usiku huu Lailatul Qadr ni 27. Hii ni rai ya baadhi ya watu wanaoamini kwamba ijaz al-adadi, kuna maanake ijaz siku hizi mambo mengi ambayo Qur'ani ni miujiza. Qur'ani ni mambo ambayo binadamu hawezi kufanya kama Qur'ani. The marvels, watu wanasema ijaz yani nini? Vitu miujiza, miracles. Wengine wanasema miracles of Quran, au wengine wanasema marvels, very marvelous, the marvels of the Holy Quran. Katika marvels zake kwamba hata kuna miujiza ijaz, the marvels of nini ya calculation katika hii na mambo mengi sana katika masala ya adadi hii, watu wametaja sana, wamezama katika kuchunguza mambo mengi sana. Hatupo katika kuelezea ijaz adadi, lakini katika moja haya wamesema hiya hata matla alfajiri ni 27. Kwa hivyo mara nyingi wa 27. Na kwa nini wache siku moja tufanye ibada siku moja na siku nyingine wache? Mimi vizia siku ile tu, siku ile tena nitafanya kutwa kucha, nitasoma msahafu mzima, nitasali rakaa. La, unatakiwa usome siku zote, hujawekewa ukajua siku gani. Lazima uhangaike utafute siku zote, ikisadifu siku yako na wewe katika ibada hapo inshallah ya min an-najihin inshallah. Bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.